Watu wanne wamenusurika mauti mkesha wa Jumatatu hii baada ya magari haya mawili waliokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali karibia na mji wa Naivasha kwenye barabara inayounganisha mji huo na ule wa Mai Mahiu. Ajali hiyo ilitokea midi ya usiku wa manane pale dereva wa lori hili alipokuwa akilipita lingine kachelewa, kisha kuligonga trela hili ubavuni wakati lilipokuwa likimwondokea barabarani.
Sisi tulikuwa tunaenda Nairobi na hiyo kenda inaenda Mombasa, inaenda nani Naivasha. Sasa ali overtake karibu nimhepe, ndio akaniingia huko kwa msitu.
Baada ya magari hayo kugongana, moto mkubwa kwenye trela hilo ulilipuka na kuyateketeza magari yote mawili, huku upande wa mbele wa trela hilo ukisalia majivu.
Moto baada ya kugonga hapo sasa sijui kama ni shoti gani ilitokea hapo.
Tuliogopa kukaribia kwa sababu tulikuwa tumefikiri ni ya petroli. Tulipoona tukasimama mbali. Sasa sisi tuliogopa kufika hapa kwenye ilikuwa inachomekea.
Waliokuwemo kwenye magari yote mawili walipata majeraha madogo na kutibiwa katika hospitali ndogo ya kaunti mjini Naivasha. Ni chini ya kipindi cha masaa 24 kwenye eneo moja ambapo midi ya saa 10 asubuhi mkesha wa Jumapili hii watu wawili walifariki papo hapo baada ya dereva wa gari hili dogo kushindwa kulidhibiti baada ya kugonga tuta hili na kisha kuligonga lori hili ubavuni. Kwenye ajali hiyo watu watatu walinusurika na kupata matibabu kwa majeraha madogo.
Ikapiga bump, ikakunja kama ni kuruka inaruka, kusunguka inasunguka, ikatugonga.
Ikagonga ile bump, ikatupa control, akanikuta mpaka pande hii. Sasa kunikuta pande hii, sasa nikajaribu kumuondokea mpaka akanirusha huko.
Wepesi.
Kufuatia hili, Mamlaka ya Taifa ya Uchukuzi na Usalama humu nchini imeomba kutia vibao vya usalama na kupaka rangi ya kisi kwenye tuta hili, halikadhalika kuongeza mengine, kwani dhiki imewapata wengi hapa. Willy Njiru, Runinga ya Q, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.